Meneja wa Mahusiano na Mawasiliano wa Makampuni ya Said Salim Bakhresa, Rehema Salim, amesema hawatasita kuwachukulia hatua watakaobainika kughushi bidhaa za unga wa Azam Boflo unaozalishwa na kampuni ya Zanzibar Milling Corporation. Amesema hayo wakati akitoa taarifa juu ya uwepo wa vitendo hivyo ambavyo vinaharibu sifa ya unga bora wa ngano unaozalishwa na kampuni hiyo.
Tumefanya utafiti na kugundua kuwa kuna baadhi ya watu wananunua vipolo. Tunaposema vipolo na nafahamu mnajua ambavyo vimeshatumika vya unga wa Azam ambavyo vya kwetu tushatumia na kuweka unga tofauti. Kwa hiyo wanatumia vile vipolo vyetu wanaweka unga wao ambao ubora wao unakuwa ni duni. Lakini pia bidhaa hizo gushi ambazo ziko chini ya kiwango zinafungashwa tena mara mbili na kuuzwa zikiwa na chapa ya Azam ile ile. Kwa hiyo wanachukua vile vipolo vyetu wanaweka unga wao alafu wanarudia tena kuuza, jambo ambalo kwa kweli ni hatari na linawapotosha watumiaji na kuamini kuwa wananunua bidhaa zetu halisi.
Watu wa bakery wao wanasema wanazalisha sinia. Kwa hiyo la mwanzo ni uzalishaji. Uzalishaji unapungua. Alikuwa anapata sinia 50, akitumia unga uliogushiwa anapata labda sinia 45. Kwa hiyo moja kwa moja atanipigia simu, bwana vipi unga, kuna nini, mbona umebadilika? Kwa hiyo itakuwa alama ya mwanzo hiyo, kabla hata sijapima mahali popote. Na nitakapouchukua unga wetu na viwango, cha kwanza sisi tunavyo virutubisho tofauti tofauti ambavyo tunaongeza kwa ajili ya kumwezesha mtu wa bakery kupata matokeo mazuri. Sasa ule unga unakuwa hauna hivyo vitu. La pili, kuna chekeche ambazo tunaita sieve. Ile chekeche ziko na size tofauti tofauti. Kwa hiyo unga wetu unajulikana unakuwa na size gani unga wake. Pamoja unga wote ukiangalia wote laini, lakini unakuwa na tofauti kulingana na mila alivyosaga.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.